Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekuja na mada au maudhui muhimu sana sana sana. Mada yetu leo inauliza, je, wewe unaomba dua ya aina gani? Swali ya mada yetu inauliza, wewe unaomba dua ya aina gani? Ndugu yangu, kwa nini tumeuliza hili swali katika mada ya leo? Watu wengi sana huwa wanaomba dua, wanaomba, wanaomba, lakini asilimia kubwa watu wengi sana wanalalamika kwamba dua zao hazijibiwi. Na kama amemtuma mtu labda nifanyie dua, baada ya muda mfupi urejesha majibu, bwana, nimeomba lakini hamna kitu shekhe. Kwa nini dua zetu hazijibiwi? Sasa leo tutakwenda kupata majibu ya swali hili ambalo linauliza, je, wewe unaomba dua ya aina gani? Leo nitakupa njia takriban nne. Njia hizi nne au mambo haya manne, kama utashikamana nayo katika dua haya manne, wallahi dua yako inajibiwa hapo hapo. Narudia tena, kuna mambo takriban manne, yashike haya manne. Haya manne kama utashikamana nayo, basi dua yako itajibiwa hapo hapo katika manne haya inshallah. Na kuomba sasa, chukua peni na karatasi ili tuanze kuyaandika haya manne, alafu nikupe njia za kupita katika haya manne, alafu uone jinsi gani dua yako inaweza kujibiwa kwa haraka sana. Sisi mara nyingi tuna shida sana katika dua zetu, na zipo dua za aina tatu. Kuna ya mwanzo unaweza ukaomba Mungu akakujibu hapo hapo. Kuna nyingine unaweza ukaomba, wakati unaomba Mungu huko wewe unaomba Mungu anaifuta, anaifuta. Alafu kuna nyingine ukiomba Mungu anaiweka pending, anaiweka pembeni. Sasa jiangalie wewe unaomba dua ya aina gani? Labda nirudi, ipi ambayo ukiomba Mungu anaifuta hapo hapo? Ni ile ambayo mtu anakuja kuomba dua lakini mwenyewe ni mshirikina. Yaani anamuomba Mungu lakini ili hali mwenyewe ni mshirikina. Anaamini mizimu, ana hirizi kiunoni, ana mambo mengi ya kumshirikisha Allah. Kwa hiyo huyu hata kama akiomba basi Mungu huwa anaifuta wakati yeye anaomba ile dua. Hii ni ya kwanza. Lakini kuna ya pili, unaweza ukaomba Mungu ile dua anaiweka pembeni, anaiweka pembeni Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Inawezekana wewe unakuja kuomba dua wakati huo mzazi wako na wewe hamuongei, yani baba yako mama yako mmekasirikiana. Wakati wewe unaomba dua pengine umevaa mavazi ya haramu, yani umepata ile mavazi kwa njia ya haramu. Wakati wewe unaomba dua pengine chakula ulichokula kilikuwa cha haramu. Nikisema cha haramu ina maana pengine umekipata katika njia ambazo zisizokuwa halali. Sasa mtu kama huyu akiomba dua basi dua yake inawekwa pending. Sasa wewe unaomba dua ya aina gani? Hili ndio swali jiulize shehe. Alafu kuna mwingine anapoomba dua yeye moja kwa moja, na hii ndio ambayo tutakaizungumzia hapa leo. Kwa nini dua yako inakuwa haijibiwi? Ndio swali ambalo kwamba leo linakwenda kupata majibu katika darasa hii ya leo. Ndugu yangu, kuna mambo takriban manne ya kamate haya katika dua ya shike, na wallahi lazima ukiyafata haya dua yako itajibiwa kwa haraka sana. Manne tu, sio mengi shekhe, manne yashike yakamate haya, dua zako itajibiwa kwa haraka sana shekhe. Haya manne, jambo la mwanzo kabisa, ikhlas, kuwa na ikhlasi katika dua. Ud'u llaha mukhlisina lahu din, ud'u llaha mukhlisina lahu din. Ikhlasi ndio mama wa ibada zote unazozijua wewe. Jambo la kwanza ikhlasi. Sisi wengi tunaomba dua lakini ikhlasi hatuna. Ikhlasi hatuna katika dua. Na ndio maana leo utakuta yani watu wanaombeana dua. Mfano labda anaweza kaja mtu labda kwa shekhe, kwa ustadhi, labda kutaka afanywe dua. Yani wale watu ile dua wanapata na pesa shekhe. Bwana, mimi nitafanya kwa 500,000, mimi nitafanya kwa 600,000, mimi nitafanya labda kwa kiasi kadha. Dua mkishakuwa mmefikia hatua kupata na pesa, hapo ikhlasi shekhe haipo. Narudia, yani ikishafikia kwenye dua watu mnapata na kiasi cha pesa, basi hapo elewa ikhlasi haipo.
Ni vyema yule mtu afanyiwe kwanza ile dua, alafu yule anakayefanyiwa sasa mwenyewe ataangalia jinsi gani ya kutoa ile sadaka yake. Lakini mkishapatana, bwana, mimi nitaifanya kwa kiasi hiki, mimi nitafanya kwa kiasi hiki, jua hapo shekhe wangu dua hakuna hapo, ikhlas tena haipo. Kwa hiyo hapo hata kama mtaomba hapo hamwezi mkafanikiwa katika dua hiyo. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa ni ikhlasi, muombaji na muombewaji. Na kama itakuwa unaomba wewe mwenyewe, basi uwe na ikhlasi kipindi ambacho wewe unachokiomba. Vinginevyo unaweza ukawa unaomba sana mpaka unalalamika, ah bwana hakuna lolote bwana, kumbe mwenyewe wewe ikhlasi huna katika dua. Hii jambo la kwanza katika dua. Jambo la pili ambalo ni kubwa nalo vile vile, yakini, kuwa na yakini kwamba naomba Mungu atanijibu. Je, wewe unapoomba dua zako unaamini kwamba Allah atakujibu? Yaani kuna mtu mwingine anaweza kukwambia bwana, mimi nina matatizo haya, mimi sijui nina madeni, sijui nina hiki bwana. Hivi kweli mimi nitafanikiwa kweli? Yaani yakini mwenyewe inakuwa haipo, na ukiwa hauna yakini basi dua yako haiwezi kujibiwa. Mtume anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil hijaba, muombeni Mungu aliyekuwa mnaamini kwamba nyinyi mtajibiwa. Jiulize wewe unapoomba unaamini kwamba utajibiwa? Hili jambo la pili hili katika yale manne yale. Ndio nikasema nitakupa njia nne hizi, ukizifuata hizi basi dua yako itajibiwa hapo hapo Sheikh. Hapo hapo Mungu atakujibu Sheikh. Yakini katika dua. Yakini. Na mimi mara nyingi huwa nawasisitiza sana watu wengi sana kuwa na yakini katika dua. Kuwa na yakini katika dua na subra. Yakini afu na subra katika dua. Hii jambo la pili. Je, wewe una yakini katika dua zako unapoomba? Unaamini kwamba kweli mimi hiki nimekifanya Mungu atanijibu? Imani hiyo unayo? Haya mawili haya kwanza. Ikhlasi, yakini katika dua. Lakini la tatu ni kuhudhurisha moyo wako pale unapoomba dua. Ihdar alqalbi, kuhudhurisha pale moyo wako. Sasa ni umekaa umetulia, yani kiasi kwamba hata kama nzi hivi ametua wala humgusi, hata kama mdudu anakuuma hapa wewe una habari naye, moyo wako umetungamana katika dua. Je, wewe unapoomba dua zako unatulia katika dua? Hii ni swali la kujiuliza Sheikh, unatulia? Hilo jambo la tatu hilo Sheikh. Yaqini, ikhlasi na hadhirul qalbi, kuhudhurisha moyo wako unapoomba dua. Jambo la tatu sasa, jambo la nne na la mwisho, na hapa ndo ikamate kwa makini sana, ishike kwa makini sana mtazamaji wetu wa chaneli yetu hii, ishike kwa makini sana jambo la nne. Utakapoanza sasa kuomba dua yako, hapo ndo nisikilize kwa makini sana. Utakapoanza kuomba dua yako, jambo la mwanzo kabisa, anza na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anza na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mara nyingi utakuta waombaji dua lazima wataanza na alhamdulillahi rabbil alamin na kadha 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 kadha. La pili, baada ya kumsifu, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio utakuta lazima wassalatu wassalamu ala rasulillah. Umemswalia nani? Umeanza kumsifu alafu baadaye ukamswalia Mtume. Au la, basi unaweza ukaanza na istighfari kabla dua, ukaanza na istighfari bi maana astaghfirullah astaghfirullah walau mara 100. Kisha baada hapo ukaanza kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada hapo ukamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada hapo sasa ndio nenda kaombe kile ambacho wewe unachokihitaji. Swali, wewe unaomba dua ya aina gani? Njia gani wewe unapita katika kuomba dua? Na ndio maana wengi sana tunaziomba dua zetu hazijibiwi. Tunaziomba dua zetu hazijibiwi. Jiulize, unaomba ya aina gani? Hili ni swali ambalo jiulize Sheikh. Kwa hiyo hii leo nimekupa njia hizi nne pita. Ukipita njia hizi nne hizi, wallahi lazim Mwenyezi Mungu anajibu haraka sana dua zako. Angalia mitume ya Allah walivyokuwa na shida, jinsi walivyopita katika dua zao zile, namna gani walitiririka katika yale maombi yao. Kwa na wewe njia ya kwanza utaanza na istighfari, bi maana astaghfirullah mara 100. Baada ya hapo utaanza kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana sisi wengine mara nyingi tunaanzaga na nyiradi, tunaanzaga na nyiradi mbalimbali za kutaja sifa zake na nini.
Baada ya hapo unakwenda unamswalia Mtume Muhammad mara kadhaa. Baada ya hapo sasa unapeleka yale maombi yako, lile ambalo unalohitaji, na lile unalohitaji basi ng'ang'ania, ng'ang'ania. Na hii usifanye siku moja. Tatizo utakaofanya leo basi yamekwisha. Bembeleza sana katika maombi yako. Jilazimishe sana katika maombi yako. Alafu mbembeleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atajibu shekhe. Ndio maana nikauliza katika swali letu la leo, je, wewe unaomba dua ya aina gani? Jinsi unavyoomba wewe unaombaje ombaje? Alafu siri nyingine sasa ya mwisho nataka nikupe tumalizie. Jitahidi sana katika dua zako. Jitahidi sana katika dua zako. Toa sadaka. Toa sana sadaka. Tatizo kubwa la Waislamu wengi sana wanapenda sana vitu vya bure. Yaani vitu vya bure bure vile ndio wengi wanapenda shekhe. Hata hapo nimesema kwamba haifai mtu kupatana naye katika dua, labda mimi nitafanya nipe kiasi fulani, nitafanya, yani mwenyewe tuafikirie cha kutoa. Lakini utakuta mwingine mimi akishaambiwa hivyo basi ndio anakwenda anatoa 5,000, anatoa 10,000, sifanya dua kubwa. Sasa hata mwenyewe kweli ufikirie shekhe wako, hata mwenyewe ujiumize katika moyo wako. Sasa ndio tatizo kubwa ulilokuwa nalo leo Waislamu hilo. Lakini wapo baadhi ya watu ambao wanafahamu thamani, wanafahamu uzito. Ile sadaka ni kafara ya dua yako uliyokwenda kuifanya. Ila watu wengi wanakuwa hawaelewi katika hilo. Ndio maana wengine wanaamua hata kutoa sadaka kichinjo, wanaamua kuchinja katika dua zao. Kwa jiulize wewe sasa, unapita katika misingi gani? Unapoomba dua, unaomba dua ya aina gani? Hili ni swali ambalo jiulize, lakini nimekuelekeza njia nzuri ambayo ukitaka sasa wewe ujibiwe kwa haraka, basi pita hiyo njia ambayo mimi nimekuelekeza hapo muda si mrefu. Cha kwanza kabisa, anza na kwanza uwe na ikhlasi ya kwanza, uwe na ikhlasi. La pili, uwe na yakini katika dua. La tatu, udhuru qalbi, uhudhurishe moyo katika dua. Alafu la nne, ndio nimekuelekeza njia nzuri ya kufanya maombi yako yajibiwe haraka. Cha kwanza utaleta istighfari, utamsifu Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo utamswalia Mtume, kisha baada ya hapo peleka maombi yako. Wallahi Mwenyezi Mungu atakujibu haraka haraka sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.